Haji Manara asubuhi na mapema tu bwana, kuna jambo ameliandika kuhusiana na wachezaji wa Yanga. Kwanza ameposti video iliyoonyesha wachezaji wa Yanga wakati wanatoka uwanjani mara baada ya mchezo kuisha na kutoa suruhu ya bila kufungana. Hii ikiashiria kwamba Yanga ameshindwa kwenda katika hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Kisha kuna ujumbe akaambatanisha na kuandika hapa, naanza kunukuu, ameandika kuwa ni maumivu makali kwenu wanaume, naelewa namna mlivyoumia, navaa viatu vyenu. Kisha akaweka emoji ya kulia. Niwaambie nini zaidi ya kuwatia moyo na kuwakumbusha kutofuzu jana haikuwa imeandikwa. Msisononeke kupitiliza, na huu sio mwisho wa dunia. Mmepambana kwa jasho jingi, lakini haikuwa. Ifahamike kwenu ndugu zangu, sio kila ukitakacho utakipata. Rudini imara kwa ajili ya ligi kuu na mashindano mengine ya msimu huu. Jipangeni na sahauni ya jana, ndio football guys, it is unbelievable. Akiandika hivyo akiweka emoji ya kulia, kisha akaweka ameitagi pale Yanga na kuweka ishara ya nguvu. Hichi ndicho ambacho amekiandika Haji Manara asubuhi na mapema, akizungumza kuhusiana na wachezaji wa Yanga Sports Club, akiwatia moyo, lakini pia kuambia kwamba kupoteza kwao sio watu wa kwanza, lakini pia haikuandikwa Yanga kwenda katika hatua ya robo fainali, hivyo wanajua maumivu ambayo wanayapitia. Kwa hiyo kilichopo ni kwamba kwa hivi sasa ni kurejea na kujipanga vyema kabisa, ama kujipanga vizuri kwa ajili ya ligi na michuano mingine. Kumbushe tu kwamba Yanga hapo jana walicheza mchezo dhidi ya MC Alger na kushindwa kupata ushindi, ambao katika mchezo huu walikuwa wakihitaji kupata ushindi wa aina yeyote, iwe moja, iwe mbili, iwe tatu, ili waweze kwenda katika hatua ya robo fainali, huku sare ikiwabeba wapinzani wao ambao wao wamefanikiwa kwenda katika hatua inayofuata ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Tuambie maoni yako katika hili ni yapi?